Yeah, bana, hapa ndipo Porous, kiwanda cha mabati kinachopatikana jijini Dar es Salaam. Unapozungumzia Dar es Salaam, utakuizungumzia wilaya ya Ilala, moja kati ya wilaya ambazo zinafanya vile inavyotakiwa kufanyika kwenye masuala ya kiuchumi. Mimi naitwa Biva Fraser, hiki ndio kiwanda cha Porous. Tazama kazi ambazo zinafanyika upande huu hapa. Bana, ni issue zima za mabati, production ya mabati iko hapa. Mimi nakuzungumza na Mick Daddy, mmoja kati ya CEO wa Mabati Zone Tanzania, wakali kabisa wa wauzaji na usambazaji wa mabati Tanzania kupitia kiwanda chao cha Porous. Baki na sisi twenzetu mtaani tukatazame namna ambavyo viwanda vinafanya kazi, namna ambavyo mabati yanavyozalishwa kupitia Porous pamoja na Mick Daddy kupitia taasisi yake ile ya Mabati Zone Tanzania, wauzaji na wasambazaji wa mabati nchini Tanzania.
For more updates, subscribe NAMARECHE TV.
Umeajiriwa kwenye kiwanda cha Polaris, lakini pia ukaja na wazo jingine kabisa la kufungua Mabati Zone. Tuanzie hapo, wazo la kufungua Mabati Zone lilikuwaje? Lakini pia changamoto ambayo ulipata ofisini kuwapelekea wazo kwamba bana, nataka nifungue na mimi taasisi yangu pengine labda ya usambazaji wa mabati.
Yeah, asante sana. Kwa kama walivyosema, nipo ndani ya Polaris, lakini mimi nimejiita Mabati Zone. Nimeamua kujibrand mimi kwa sababu gani? Sikuanzia kazi hapa.
Yeah.
Nilianza kwa wawekezaji wengine wanahusu haya mabati. Kwa hiyo nikawa naendelea kusoma zaidi, kujifunza zaidi kuhusu mabati. Sawa? Nikaenda na viwanda vingine. Sawa? Nikatembelea wawekezaji zaidi ya viwanda vitano, nikaona kila kitu wako sawa. Nikasema kwa nini sijiite Mabati Zone? Kwa sababu gani? Nitauza hapa, nitaweza kwenda kuuza kiwanda kingine, naweza nikapigiwa simu na mteja, nataka bati aina fulani. Sawa? Nikasema siwezi nikamwambia kwamba mteja bati aina fulani sina. Sawa? Kwa sababu mimi tayari wawekezaji wote nipo nao wapi? Nipo nao kiganjani. Katika simu yangu, kwani viwanda vyote vya mabati, wawekezaji wote matajiri kutoka China, namba zao ninazo. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinafanyika, ule utaratibu platform mimi nimeshajiunga. Kwa hiyo utaratibu wote wananipa. Sawa?
Sawa. Kwa mfano kama kuna ndugu zetu ambao wanahitaji pia kuweza kupata mabati na wako mikoani, kupitia Mabati Zone, taasisi ambayo binafsi umeifungua kama kijana, wanaweza kukupataje pia ndugu zetu?
Ndio. Yeah. Yes. Mabati Zone Tanzania tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Mabati Zone Tanzania, ukienda Instagram Mabati Zone Tanzania, Facebook Mabati nani, Facebook Mabati Zone Tanzania, ukienda YouTube pia Mabati Zone Tanzania, sawa? Hivyo hivyo pia watu wa mikoani kama mnanisikiliza vizuri, sawa? Sisi hapa Mabati Zone Tanzania, sisi ni wauzaji na wasambazaji, wazalishaji ni Polaris Building Material. Kwa hiyo mnapokuwa mmenunua mabati kwetu Mabati Zone Tanzania, tunasimamia mzigo wako. Ukishanunua mabati yako hapa Mabati Zone Tanzania, tutasimamia bati zako, tutakusafirishia bure mikoa yote. Sawa? Sisi Mabati Zone Tanzania kwanza tumejikita katika kuwapa elimu kwanza wateja wetu kabla ya kununua bati. Sawa? Kwa hiyo baada ya kuweza kutufahamu, nitaomba unipe kama dakika 5 au 2 niweze kuwapa kwanza elimu kidogo. Maana Mabati Zone Tanzania kabla ya kujikita kuuza, tumejikita kwanza katika kutoa elimu.
Sawa, hebu zungumza na Tanzania kupitia NAMARECHE TV.
Asante sana. Mteja, ndugu mteja, kabla ya kununua mabati kwanza fahamu mambo matatu au manne. Jambo la kwanza, kabla ya kununua bati kuna maneno utakutana nayo. Kuna neno linaloitwa gauge. Sawa? Kuna aina za mabati, kuna rangi za mabati. Sawa? Kwa hiyo nachambua maana ya neno gauge. Gauge ni ule uzito wa bati au unene wa bati. Sawa? Kwa hiyo gauge ndio inatofautisha bati moja na nyingine. Kuna gauge 28, gauge 30, gauge 26 na gauge 24. Katika namba inapozidi kupungua ndo bati inazidi kuwa ngumu katika gauge. Kwa hiyo ukisema gauge 30 na gauge 28, gauge 28 inakuwa ni nzito zaidi kuzidi gauge 30. Ukija 26 na 28, 26 inakuwa ni nzito zaidi kuzidi gauge 28. Sawa? Vile vile gauge ndio inaipa thamani bati. Sawa? Kwa hiyo gauge 30 na gauge 28, gauge 28 inakuwa kidogo bei yake imechangamka. Sawa? Lakini gauge 30 inakuwa bei yake kidogo, kila Mtanzania anaweza akaiafford. Na ndio maana wawekezaji walipoona kwamba Tanzania kuna uhaba wa mabati na kuna changamoto ya mabati, kwa hiyo wakaleta mabati ambayo yanakuwa yana geji 30 katika kategori tofauti. Kwa hiyo kuna mabati ya geji 30 ya bei nafuu. Sawa? Bei zake ni kuna bei kuanzia shilingi 21,500. Sawa? 22,500, 26,500. Kuna bei ya shilingi 33,500. Kuna bati ya shilingi 39,000. Sawa? Alafu kuna bati ya shilingi 40,500. Zote hizo geji 30. Kwa hiyo wawekezaji wameangalia kwamba Watanzania nao katika maisha walingani, lakini kila mmoja aweze kuwezeka kwa bati ambayo ni bora, bati ya msauzi. Kwa hiyo nao waka categorize katika namna hiyo. Pia kuna aina za mabati. Kabla ya kununua bati fahamu kuna bati ya mgongo mkubwa, kuna bati ya mgongo mdogo, kuna bati aina ya kigae.
Kwa katika aina za bati pia utofautisha bei. Kwa hiyo cha kwanza, inapokuwa imeungana gauge na aina, bei ya bati inabadilika. Sawa eh? Alafu kitu cha tatu, kuna material ya bati. Kuna material ya mtelezo, nitaonyesha katika picha. Sawa eh? Na kuna material ya chenga chenga. Kwa hiyo chenga chenga inakuwa ina thamani kuzidi mtelezo. Sawa eh? Kwa hiyo mambo ya kuzingatia, hayo ndio mambo muhimu sana ya kuzingatia. Gauge, aina ya bati na ile smoothness au surface ya bati. Kitu kingine cha kuweza kuzingatia katika hayo hapo ukishajua, kingine inakuwa ni rangi. Rangi haitofautishi bei ya bati. Naomba mnielewe vizuri. Rangi ya bati haitofautishi bei ya nini? Bei ya bati. Vinavyotofautisha ni aina. Lakini katika aina, bati ya mgongo mkubwa na mgongo mdogo, bei yake huwa ni aina moja. Kitu cha mwisho naomba nimalizie ni upana wa bati. Upana wa bati nao unaweza ukapandisha bei ya bati au kushusha. Kuna bati za geji 30 za upana wa 80 na kuna bati za geji 30 za upana wa 90. Sawa? Kwa hiyo katika ule upana 90 bei yake inakuwa kidogo imechangamka kuliko 80. Kwa hiyo ndo mambo ya kuzingatia. Mambo yako manne: aina ya bati, geji, sawa, muonekano wa bati kama ni mtelezo au chenga chenga, na kingine tunasema ni huo tofauti katika geji. Sawa, hayo mambo manne tutakuwa tuzingatie. Kitu cha mwisho cha kuzingatia, unapokuwa umenunua na si Mabati Zone Tanzania, basi bati zako zitapakiwa kwa uaminifu na tunasafirisha mikoa yote bure, na pia tunatoa na ofa ya misumari. Kama utanunua kwetu Mabati Zone Tanzania, utapata ofa ya misumari bure kutokana na mabati unaochukua. Tunasafirisha mabati kuanzia bando 5 au bati 80. Tunasafirisha bure mikoa yote. Watu wa Dar es Salaam bati zinafika mpaka site bure kabisa.
Sa bando, kwa kila bando moja inakuwa na pisi ngapi za bati?
Kila bando moja zinakaa pisi 16 kwa bati za geji 30. Kwa geji 28 zinakaa pisi 12. Kwa bati za kigae pia ukitaka uweke katika bando zinakaa 10 10. Kwa hiyo bando inategemea unataka bati aina gani, lakini kawaida inakuwa ni bati 16.
Sawa. Na kumeonekana kuna mabati ambayo ya rangi lakini design kama ni mepesi sana kupauka. Hebu watofautishie wa Tanzania aina hiyo ya mabati.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuhusu kupauka kwa bati au ubora wa bati nao nitalielezea, nao ni elimu. Mabati yetu Polaris Building Material, sawa, mabati yetu yametengenezwa na madini ya aluminium na zinki. Kwa hiyo katika content kunakuwa kuna aluminium, zinki na madini ya chuma, yani iron ore. Sawa eh? Kwa hiyo bati inapokuwa nyepesi, wateja wanatakiwa waelewe, bati nyepesi katika geji ndogo ni bora kuliko bati nzito ya geji ndogo. Kwa sababu gani? Aluminium, zinki inakuwa katika asilimia kubwa, lakini chuma inakuwa kwa asilimia ndogo. Kwa sababu gani ametengenezwa hivyo? Kwa sababu unapokuwa umezidisha chuma katika bati yenye geji ndogo, sawa eh? Hiyo bati itakuwa ni rahisi kuweza kupata kutu na kutoboka, kwa sababu tunajua chuma ni rafiki wa kutu. Na watu wa Dar es Salaam ambao wanakaa wamezungukwa na bahari wanajua chumvi chumvi ikishika katika chuma nini kinatokea. Sawa eh? Kwa hiyo Wachina nao wamekuja wakaangalia, wawekezaji wetu hapa ni Wachina. Ndio maana inabidi tu niwataje, sawa? Wawekezaji wetu hapa ni Wachina. Katika bati zetu wameweka madini ya aluminium na zinki. Katika hali ya kawaida madini ambayo ni yako ghali, aluminium na zinki. Sawa eh? Kwa hiyo wakienda katika bati sisi zinauzwa kwa bei nafuu. Hayo mabati mengine ambayo yanapauka na kutoboka yanakuwa yamewekwa madini ya chuma nzito ni mengi. Na wao wanakuwa wamefocus katika baadhi ya watu. Wanajua watu wengi wanajua kitu kizito ndo bora. Lakini katika bati mimi nawapa elimu. Bati ya geji 30 ambayo ni nyepesi, sio nzito sana na sio nyepesi sana. Unaishika, kuna bati sio bati karatasi, kuna bati nyingine unaweza kufanya hivi ukachana. Sawa eh? Bati inatakiwa iwe nyepesi lakini iwe na madini ya aluminium na nini? Na zinki. Sawa. Kwa hiyo bati zetu sisi hapa hazipauki wala hazipati kutu, na tunatoa warranty wa miaka 10. Kwa sababu gani? Tuna uhakika na tunaamini tunauza kitu gani. Sawa. Unapewa warranty ya miaka 10. Ukinunua kwetu unapewa warranty ya miaka 10.
Bana, ogopa unapewa kwamba warranty ya miaka 10. Ni vitu vichache hivyo ambavyo wanakuwa navyo watu wachache sana. Miki, kwa kumalizia kwa Tanzania lakini pia kwa watazamaji wote wa Namareche TV, kuna neno gani la kuweza kuambia?
Yes. Mimi Mikidadi kama CEO wa Mabati Zone Tanzania na wakaribisha wateja wote wa Dar es Salaam na wa mikoani. Pia nitataja namba zangu za simu hapo ambazo zinapita. Ili kuweza kunipata utanipigia kwa namba za simu 0766 61 6676. Narudia tena 0766 61 6676. Na wale wanaotumia Tigo namba inakuwa ni 0655 081773. Narudia tena 0655 081773. Tunapatikana mitandao ya kijamii kama Mabati Zone Tanzania. Karibuni sana Mabati Zone Tanzania. Tunapatikana Tabata Matumbi, Dar es Salaam. Tabata Matumbi, Dar es Salaam. Ukifika Tabata Matumbi, piga simu. Kituo ni Tabata Matumbi. Fika Tabata Matumbi, piga simu. Tuko Tabata Matumbi, Dar es Salaam. Ila tunatuma mikoani kote na pia tuna mawakala. Tuna mawakala Mbeya, tuna mawakala kanda ya Ziwa, Mwanza huko, sawa, Shinyanga kote tuna mawakala. Karibuni sana Mabati Zone Tanzania. Nawapenda sana wateja wetu.
Bana, karibuni sana Mabati Zone Tanzania. Mimi naitwa Biva Fresh, kiuma ndio kodi ya ushindi ambao unabaki nayo. Asante pia kwa NAMARECHE Foundation, ni taasisi ambayo inahusiana na masuala ya kijamii. Pia Keki ya Miujiza, mmoja wa washikaji ambao wamesababisha video mjongeo kuruka kupitia NAMARECHE TV. SMK Promoters, hawa ni wakali kabisa wa elimu ya kifedha, bila kusahau Sport for Goals, hawa pia ni watu ambao wanadili na masuala yote ya kimichezo. Pia kusahau Miujiza Classic Team na Shadnice Record. Una kipaji cha mziki, fika Mbagala Kijichi, waulizie Shadnice Record, utawapata wote. Baki na sisi maisha na uwekezaji NAMARECHE TV, kituo bora cha matangazo ndani na hata nje ya Tanzania. What more can I say? Chill and enjoy.